Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Katika vitu ambavyo tumeviona kuhusiana na swala zima la Zuchu kuweka rekodi, tunaona ametoa ngoma yake na D-Voice, ngoma ya baridi ambayo inaonekana kufanya vizuri katika upande wa YouTube, lakini pia tunaona hata timu Zuchu nao pia wameweza kufurahishwa na jinsi ambacho kiwango alichokionyesha D-Voice pindi alivyokuwa anaimba na Zuchu. Sasa kitu alichokifanya Zuchu, ameuliza mashabiki zake kwamba je, aimbe singeli ama aendelee na Bongo Flava, kwa sababu tunamfahamu Zuchu yule ambaye alikuwa anaimba Bongo Flava. Sasa ameimba na D-Voice tayari, ameamua kuambia mashabiki zake, je, aache singeli, aimbe singeli ama Bongo Flava. Na alikuwa anamjibu shabiki yake huko maeneo ya Snapchat, ambapo huyu Rashid aliuliza swali kwamba singeli au Bongo Flava, curious, akiuliza hivyo. Sasa tunaona watu wanauliza kuhusiana na swala zima la Zuchu kuimba singeli. Kumbuka D-Voice bwana, asili ya nyimbo zake ni singeli. Yaani D-Voice bwana ni singeli, na ni singeli ambayo kiukweli imechangamka kweli kweli, na inaonekana kabisa kwamba ni msanii ambaye amekamilika kabisa kuhakikisha kabisa kwamba anafanya kazi nzuri na wasanii mbalimbali. Sasa baada ya huyo shabiki anayekuja Rashid kumuuliza Zuchu kwamba aimbe singeli au vipi. Sasa Zuchu akasema kwamba mixture of both, yani manake yeye sasa hivi atakuwa anaimba mchanganyiko. Yani mwaka huu 2026 ni mwaka ambao utamwona Zuchu akiimba katika staili ya tofauti tofauti. Sasa hivi unaweza kumuona anaimba Bongo Flava, lakini baadaye utaona anaimba singeli. Sasa nani ambaye atakayemsaidia Zuchu kwenda mbali au international kupitia singeli? Sasa hapa si mwingine ni D-Voice. Sasa akaandika tarehe 3 mwezi wa pili kuna ngoma nyingine ambayo inaenda kutokea ambapo inaonekana mix of both, manake ataweka mchanganyiko. Kwa hiyo kuna ngoma mpya pia itakuja kutokea ambapo tunaona ametaja tarehe 3, tarehe 2 mwezi wa 3, yani tarehe 2 mwezi wa 3 kama sikosei. Ah no, tarehe 3 mwezi wa pili, tarehe 3 mwezi wa pili ambapo ataandaa ngoma mpya. Sasa unaona sasa baada ya kufanya kazi na D-Voice inaonekana wana collab nyingine ambayo inakuja kutokea, itakuwa ni tarehe 2 mwezi, tarehe 3 mwezi wa pili, ambapo inaonyesha kabisa kwamba watakuja kufanya kazi nyingine mpya. Baada ya Zuchu kutangaza project yake hiyo mpya, inaonekana mashabiki wamelipuka kwa shangwe sana kupitia upande wa comment section, ambapo mmoja kaandika mambo ni fire, mmoja kaandika send me this post. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, kuna post nyingine pia waliweza kuposti hivyo hivyo, na tunaona mmoja kaandika yani GPG tuko lelelele, Singeli bosi, Zuchu the one, yani kwamba Zuchu ni namba moja. Mmoja kaandika kwamba mpaka naona mbali huko jamani, ni hatari Bongo Flava, inabidi aimbe tu Bongo Flava na sio Singeli. Wengine wanataka kumuona Zuchu akiimba tu Bongo Flava kwa sababu ukiangalia staili yake ya uimbaji, ukimsikiliza vizuri sana Zuchu ni msanii ambaye ana asili ya kuimba taarabu. Sasa taarabu na singeli ni vitu ambavyo ni kama vinaendana. Kwa wasiojua ni kwamba singeli imetoholewa kutoka kwenye taarabu, maanake imebadilisha maneno alafu biti linaenda kwa spidi. Maneno ni yale yale lakini biti linaenda spidi, au sio? Na tunaona kwa upande mwingine hii itakuwa sio kazi ngumu sana kwa Zuchu kwa sababu ni kitu ambacho yeye mwenyewe anaweza akakiswitch muda wowote. Afu singeli sio kitu ambacho anaweza kuumiza kichwa sana, ni biti zuri na kupangilia maneno vizuri. Sasa kama msanii kama Zuchu ni kitu ambacho kiukweli inaonyesha kabisa kwamba hakiwezi kumsumbua kwa namna moja ama nyingine. Sasa ukiangalia hata kwa upande wa hii ngoma aliimba na D-Voice imefanya vizuri sana huko Kenya. Afu ukiangalia sasa ilikuwa ni top 10 weekly, yani top 10 nyimbo bora zilizofanya za wiki, yani nyimbo bora za wiki, ambapo tunaona zimeshika namba 1, huku namba 2 ikienda kwa Jogodo, namba 3 kwa Mbosso, namba 4 Harmonize na Mbosso, namba 5 Oluwa ya kwake Marioo, Namba 6 My Healer, namba 7 Rain Dance, namba 8 What You Saying, namba 9 Diamond Platnumz Msumari, namba 10 ni Mfisadi ya kwake Toxic Lyrikali. Lakini pia kwa upande mwingine tunaona ngoma hii kwenye upande wa Audiomack Top 10 Weekly Tanzania, ambapo tunaona kwa upande wa Tanzania ngoma hii ya Baridi ameimba na mkali wa Singeli hapa D Voice Zuchu imeshika namba 1, yani inaonekana ni ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi. Lakini pia ukiangalia namba 10 ni kwake Diamond, namba 9 ni kwake DJ Mushiza, namba 8 ni Diamond Msumari, namba 7 ni Pon Pon Bruce Melodie pamoja na Diamond. Lakini pia namba 6 Sio Bure ya kwake Fresh Boys pamoja na Dayo. Namba 5 ni ya kwake Vanilla Tamchungu, afu namba 4 ni Olua ya kwake Mario, afu namba 3 Bedu ya Jay Melody, afu namba 2 ni ya kwake Harmonize Leo akishirikiana na Mbosso, alafu namba 1 ndio hii tunayozungumza sasa hivi Baridi. Kwa hiyo sasa ni kwamba imeweza kuwapiga chini, yani licha ya kwamba Zuchu anataka kuimba Singeli, lakini tunaona anawakalisha zaidi katika platform mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi kuna event kubwa sana, na hasa ukizingatia ni kwamba amejipanga mwaka huu 2026 kuimba Singeli, au sio? Amejipanga kuimba Singeli, na Singeli hiyo inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho anakuja kuwapa raha mashabiki zake. Lakini ukifuatilia kwa namna moja ama nyingine, hii imekuwa ni mchango mkubwa sana katika karia ya Zuchu, kwa sababu tunaona mashabiki wameipokea ngoma hii kwa mikono miwili kabisa, na licha ya kwamba watu wafahamu ni kwamba mwaka jana tu Novemba 25 mwaka 2025 aliweza kufikisha viewers bilioni 1 kwenye upande wa YouTube. Kwa hiyo kiukweli ni msanii mkubwa na ni mwenye heshima kubwa sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia tunaona siku mbili zilizopita walifanikiwa kutoa video kali, video bora ya mwaka, video ambayo imeweza kuweka rekodi kubwa sana, na naweza kusema kwamba ni miongoni mwa video ambazo zinasumbua kwa sasa hivi. Yaani ukiachilia mbali ile ngoma ya Mbosso, tunaona kwa upande huu ni kwamba Zuchu pamoja na D Voice wameamua kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika hapo kabla. Na kumbuka tayari D Voice ashasema kabisa kwamba watu wajipange kwamba watoe hizo visualizer zao. Sasa hivi wamekuja kivingine, wameamua kutoa video, official video. Kwa hiyo kuna wakati wasanii wengine wamekuwa wakikomaa sana na visualizer, lakini kwa upande mwingine ni kwamba yeye ameamua kutoa sasa official music video akiwa na Zuchu. Kiukweli Zuchu amependeza sana kwenye ngoma na ameitendea haki. Na unalipi la kuzungumzia kuhusiana na Zuchu kuhamia kwenye Singeli? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.